Halo, idara ya HEKAHEKA hapa. Nani? Ehe, ehe. Ya, wapi? Lini? He, saa ngapi? Ha, nakuja, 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 nakuja.
Amefanyaje?
Hekaheka Unlimited.
Heka heka leo.
Hekaheka ya leo kutoka hapa hapa jijini Dar es Salaam, wala sio mbali.
Hii wiki Geah unakuja na miujiza.
Yaani hata mimi mwenyewe nashangaa, nashindwa kabisa. Unajua jana wakati tuko kwenye ile HEKAHEKA ya jana, bibi yake na huyu marehemu mwingine aliorudi nyumbani alikuwa anasikiliza ile story ya nani, ya Sefu ya Dodoma.
Ya Sefu.
Ehe. Kwa mwenyewe akawa anasikiliza. Sasa kidogo anashangaa kuona mjukuu wake na mwenyewe ambaye amezikwa tangu mwaka mpya karudi, mwaka huu karudi jana.
Mwaka huu
Yaani jana ile wakati tunazungumza HEKAHEKA ya Sefu, yule kijana naye yuko nyumbani anarudi nyumbani kwao.
Yaani bibi
Naona yeye alivyosikia akasema na mimi acha nirudi.
Yaani kwa kifupi kuna mtu
Wala hata hajasikia chochote, yeye alikuwa yuko njiani. Kwanza ndo alikuwa anapatafuta kwa maana kama vile alikuwa amepasahau.
He. Muda gani sasa?
Ameondoka, amezikwa mwezi wa kwanza.
Mani mimi.
Mwezi wa kwanza.
Mwaka huu.
Yaani mwaka mpya, siku ya mwaka mpya, mwaka huu.
Sasa kwa naye sikiliza Geah. Labda ungeweza
Miezi 7 ndo pasa huko mpaka patafute.
Inategemea lakini pia. Labda kafika mkato hivyo.
Kakuta kulikuwa kuna mti umekatwa nyumbani, kulikuwa hakuna geti, kuna geti.
Miezi 7.
Huyu aliondoka kabla hajafa, lakini walomzika walimzika mwingine. Yeye aliondoka kabla hajafa. Ehe. Yaani huyo kijana inasemekana ni dansa, mwenyewe anavyosema yeye ni mcheza show, mtu wa kucheza cheza show. Kwa hiyo ilikuwa inapelekea muda mrefu akawa saa nyingine harudi nyumbani. Kwa hiyo ni kitu ambacho pale nyumbani walikuwa wameshakizoea kwamba huyu anaishi na bibi yake na mamake mdogo.
Na anaishi na nani?
Ni nyumbani kwao, yani alipozaliwa kwa mama yake, yani kwa bibi yake. Lakini yeye baada ya kuanza hizo kazi zake za kucheza cheza show akawa anaishi mwenyewe.
Okay.
Akawa anaishi mwenyewe na washikaji anajitegemea yeye, yani yeye mwenyewe.
Mambo ya promotion ya.
Kwa hiyo yani ilikuwa inafika kipindi anaweza hata wiki, wiki mbili, mwezi haiko nyumbani. Lakini nyumbani wanajua kwamba yupo tu. Umeelewa? Yuko katika mishemishe zake za kutafuta maisha. Hicho ndio alichokuwa anakijua. Kwa hiyo yeye aliondoka hata kabla huyo alomzika hajafa. Yeye alikuwa ashaondoka hapa Dar. Mwenyewe anadai sijui alikuwa yuko nini, sijui Kilimanjaro, sio alikuwa anadai yuko Tanga. Kuna sehemu chungu nzima ambazo mwenyewe anasema alienda, alikuwa katika harakati zake za kutafuta maisha. Sasa jana tumsikilize mamake mdogo ambaye yeye alikuwa nyumbani wakati huyu bwana anarudi, ambaye ameshafariki na akafanyiwa misa nyumbani na kila kitu, taratibu zote za maziko zikafanyika,
Anarudi.
Akazikwa.
akazikwa huyu kijana.
Na ule mwili uliozikwa alijua basi ni yeye mwenyewe.
Ehe, kwa mujibu wa mama mdogo sasa mpaka alienda Mwananyamala akahakikisha, akaona kwamba ni Lutavi, anaitwa Lutavi huyu kijana.
Ukagua mwili.
Maeneo ya kule Kinondoni watu wanamjua sana, Stereo kule.
Kinondoni stereo.
Kama unaenda kwenye, wanasema kwenye kanisa la Pinda, kuna mtaa hivi naingia mkono wa kulia.
Ndio mtaani kwangu pale.
Mtaani kwako
Unapita mtaroni pale, Nani bwana
Kule ndo mtaroni kumbe.
Ndio mtaroni kule.
mtaa pia wa mkubwa Mara. Anapajua sana mitaa ile.
Ndio hapo hapo. Sasa mkifika tu mtaa huo mkiulizia habari za ukijana, kuna watu walihudhuria kwenye msiba majirani pale.
Sasa wazee wa magari ndio wako mtaa ule ule, wazee wa magari.
Basi wakienda tu kiuliza Lutavi watampata, amerudi.
Wazee wa magari, Dadi Hariri ndio mtaa wao ule.
Do.
Watu wote na unaweza kuta unachokizungumza hapa marehemu wanamjua. Ndio anajaribu kuita ndugu zangu wakina Saidi Q Plus, wakina Maulanga, watakuwa wanamjua.
Wanamjua. Wanamjua kwa sababu kazaliwa pale pale. Amezaliwa hapo hapo huyo Lutavi.
Lazima atakuwa anajulikana. Si kana marehemu namjua na mimi.
Inawezekana marehemu pia unamjua. Ukimwona utakuwa unamjua. Na picha yake hapa nitakuonyesha.
Sasa marehemu nitamuonaje? Ni hapo ndo tatizo. Picha.
Picha hata ukiingia kwenye Geah Habib utamuona kwenye Instagram.
Ngoja niingie huko.
Ingia umuone. Msikilize sasa mamdogo, ambavyo mamdogo maana yeye alishtuka kwa sababu yule kijana alipoingia ndani akakutana na bibi yake, bibi alikuwa amemsahau. Kwanza bibi hakuwaza mtu ambaye ameshakufa ameshamzika, bibi atawaza vipi kama mtu anaweza kurudi? Kwa bibi alichokuwa anajua ni mgeni. Ila mamdogo alivyoenda ndo akamjua kwamba Lutavi.
Nimetoka chumbani nikaa nakuja chumbani kwa mama. Mama anakaa ukuani. Nimekuja huku ile naingia tu namkuta huyu kakaa kwenye kochi na bibi pembeni. Yaani sikuingia ndani pale pale niligeuza. Nikarudi mbio chumbani kwangu kumfuata mume wangu Baba Julio. Julio, Lutavi kaja. Baba Julio akaniambia, "We, wewe umelewa asubuhi asubuhi?" Nikamwambia hapana. Sasa akawa amini. Nikamwambia Baba Julio, Lutavi kaja. Baadaye ikabidi nikamshike mkono mume wangu ile kumlazimisha twe kinguvu twende ukaone. Naye anafika hakuamini. Anaona alimuita mara tatu, Lutavi. Anaitikia yeye, Lutavi eh.
Mbona tushakuzika wewe? Sasa mwenyewe kabaki ameduaa.
Jamani.
Hawezi kujieleza, na kumbe salamu kishazipata tokea nje vile vile. Alafu wakati anakuja alipotokeza tu, kwa sababu mimi nilikuwa nimeenda dukani mara moja.
Tangu wakati anakuja. Watu wanamwambiaje?
Sasa wakati narudi, wale vijana niliokuta wamekaa pale kona, waliona wakati napita. Kumbe tulikuwa yeye ndo alikuwa njiani anakuja nao. Sasa anafika pale walivyomuita, wakamwambia mama yako mdogo kapita hapa sasa hivi. Kaenda nyumbani. Ndo akaja nyumbani. Huyu kijana amezaliwa mtaa huu, huwezi ukaamini. Alipofika hapa nyumba kaipotea. Anauliza kwa sababu alivyoondoka aliacha kuna mwembe mkubwa. Akakuta mwembe tumekata, tumeweka geti. Akasema sasa nikaingia nyumbani kwa mtu, anauliza wale wasusi nje. Hapa ndo anapokaa Bibi Mandela. Akasema eh. Sasa kulikuwa kuna mpangaji anakuja huku ndani, akawa anamfuata nyuma nyuma. Akamkuta Mapinki anafua. Akamuuliza, anauliza chumba cha Mama Mandela. Alikuwa sio mtu wa kuuliza, ilibidi aje kama nyumbani. Na tulimzika sasa, nafikiri ndo sio.
Lakini sasa mlimzika nani?
Sasa mwenyewe ndo huyu hapa karudi.
Mlimzika sio?
Sio yeye.
Hiyo familia Gea mpaka hapo naijua. Naomba kama mtaa wangu ule.
Uliposikia Mama Mandela eh?
Na Mama Mandela mimi namfahamu. So na hata ungemuuliza sasa bwana Musa Hussein vipi?
Basi na huyu ndo Mama Mandela anakuwa anazungumza naye sasa, ambaye ni mama kidogo na Lutavi.
Hapo umemkuta Mama Mandela saa ngapi?
Kama kwenye saa 8 saa 9. Unajua jana natoka tu hapa ndo napigiwa simu.
Yaani wasiwasi wako wapo kwenye kuelewana au?
Tumeelewana, nimemkuta yuko fresh.
Bado eh?
Ah, okay.
Mama Mandela mimi ninamjua.
Nimemkuta yuko vizuri. Umeona eh? Sasa nikamuuliza Mama Mandela, Lutavi aliumwa au ilikuwaje mpaka nyinyi ikapelekea mkaenda kumzika mtu ambaye sio wa kwenu?
Yaani kipindi kile taarifa tulizopata sisi, kuna mama mmoja anaitwa Fitina, anakaa maeneo hapa Kinondoni. Mama ndio alituletea taarifa.
Kwamba
Yule mjukuu wenu, ule mtoto wa mama Mere amefariki.
alikufa vipi?
Alikuwa anaumwa huko.
Alipokuwa.
Alikuwa anaugua, ameugua kule akakosa matibabu, akaenda kwa serikali za mitaa hapo maeneo huku Kinondoni shamba. Lakini alifika mpaka serikali za mitaa Kinondoni shamba, wakashindwa kumsaidia. Ilo wenzake wakamchukulia Panado, kumpa Panado zile amemeza, lakini akakata roho hapo hapo. Ikawa hajulikani. Ila sasa wale walikuwa wanakaa naye walimuoji, wakamfuata yule mama kule Manyanya, wakamwambia yule kijana ulisema unamfahamu mpaka kwa bibi yake amefariki. Yule mama ndio ikabidi aje huku kuleta taarifa. Sisi kwa kweli ndugu yetu ni muda mrefu hatumuoni. Sasa ingine mpaka kajiingiza kwenye makundi mabaya, ikabidi sasa tuanze kufuatilia huko alivyofia.
Mabaya. Mai.
Baba yangu akaenda kule serikali za mitaa, akasema ndio kweli tukio limetokea na polisi wamekuja wamechukua wamepeleka Mwananyamala. Kaenda ikabidi waende Mwananyamala kuangalia. Sasa mume wangu akaweza kumtambua haraka kwa mara ya kwanza. Ikabidi mwanangu Mandela akaenda Swingira akasema ndio nimemuona Lutavi. Ikabidi kuanza kufuatilia polisi, alichukua ile maiti kupeleka mochwari, lazima ithibitishwe ile tukio lilivyotokea. Kwanza tukapanga msiba, wakaja baba kaka zangu kutoka Mwanza, ukoo tukakusanyana wote.
Mkapanga msiba.
Wakaja siku wakaenda mochwari, wakaangalia maiti ile mpaka mdogo wake na huyu tumbo moja na huyu marehemu aliyefufuka tuseme.
Marehemu.
Akaenda wakathibitisha. Sasa nikabakia mimi mtu wa mwisho. Akasema baba mdogo hajaja. Tuko katikati ya msiba, napigiwa simu, njoo mochwari nawe uangalie.
Tisha.
Nikaenda mochwari, tukaangalia, tukasema, wakasema maiti kikaa muda mrefu inabadilika.
Wewe ulipomwona ulimwona ni yeye?
Ndio maana yake.
Uliona kabisa ni yeye.
Ndio maana yake. Tukasema ndiye.
Basi taratibu zikafuata za msiba, watu wamekagua, msiba ukafanyika, na kama unavyojua misiba wenzetu na ya Kikristo inapokuwa na taratibu zake zote zikafanyika.
Watu kibao washakagua.
Basi ndio tukaanza maandalizi ya mazishi, tukazika, tukawa tumekaa, msiba umeisha.
Kwenye maziko yalikuwa ya Kikristo wote.
Ya Kikristo.
Na watu waliaga.
Haikufunguliwa. Picha oleka pale mbele, alikufunguliwa jeneza. Wakafanya tu maandalizi ya kwenda makaburini, akazikwa, tukarudi. Tumerudi, tumemaliza msiba, kila mtu katawanyika. Tumekaa siku zimeenda. Sasa leo ndio asubuhi ndio imekuja kutokea hii.
Karudi.
Karudi leo asubuhi mwenyewe anajieleza, mimi nilikuwa Arusha
Na mlizika muda gani? Yaani
siku ya mwaka mpya.
Mwezi wa 12.
Siku ya mwaka mpya ile ile ndo tulizika.
Ah.
Mwaka mpya ilikuwa tushasahau. Ndio maana tunampigia wengine wasema hatuamini, hebu tutumieni picha yake tena.
Sasa yule alozikwa.
Aliyezikwa sasa sie, kwa sababu unajua vile vile huyu alikuwa na rasa. Huyu shughuli zake ni dansa. Kwa hiyo jina alikuwa anajiita Ras au Super Mzaire, na alikuwa na rasa. Madansa wa show za muziki. Sisi tulikuwa tukutana na wale madansa wenzio wengine walikuwa twanga pepeta wakina Mwarabu wale. Kumbe yuko hai.
Habari ndio hiyo.
Mwaka mpya wakaucheza vibaya, kumbe ndugu yao yuko hai.
Bwana.
Unajua mimi kuna jambo nimeligundua, watu wanazika sana watu ambao sio wa kwao.
Na ndo utakuta kuna matatizo mengi mwisho watu ndugu kupoteza ndugu zao katika mazingira kama haya.
Mtu anatafuta ndugu yake we, anatafuta we, hamuoni.
Hamuoni.
Mpaka wanakata tamaa, kumbe alishazikwa vizuri tu kwa heshima zote. Mtihani uliopo. Sasa nikazungumza na mwenyewe Lutavi, namuuliza wewe bwana, ulikuwa wapi mpaka watu wanaona umekufa, umezikwa, wewe ulikuwa wapi?
Kwa kweli mimi hapa safari yangu ya kwanza ilikuwepo Moshi hapo mkoa wa Idaru. Niliondoka hapa nikafika hapo sehemu moja panaitwa Ruvuma, ndio nilipokuwa nafanya shughuli zangu za mambo ya dancers ya. Baadaye tukawa tumemaliza mkataba pale, kila mtu akawa ameenda kujichanganya kivyake vyake. Mimi nikaondoka nikaenda Arusha. Nikafikia sehemu moja panaitwa Kibatini. Kafika pale nikamkuta mama mmoja hivi wa Kipale. Akanichukua pale nikaa namuuzia mitumba ni sokoni huko. Nikaendaenda nikatoka tena pale nikarudi hapo Moshi tena Idaru. Kakakaa pale nikawa nafanya fanya vibarua vya kulimalima hivi kwenye mashamba ya wapale hawa, na kilimo chao kikubwa sana, tulikuwa tunalima pale ngwasha na mahindi. Nikawa naishi kwenye nyumba ya kupanga kama kwamba nikipata vijisenti mwenyewe najichukulia chakula. Haya, ikaendaenda pale nikakakaa, nikaja nikapata tena kazi tena ya kwenda nani? Pata kazi ya kwenda Ruvu huko sehemu moja wanapaita Ruvu ya kwenda Morogoro huko. Kaingia kwenye msimu wa vitunguu kule. Nikaa bado nipo sasa pale pale Ruvu, nikaa na survey yani kama kwamba nikaa nafanya vibarua vya pembeni sasa. Nikarudi tena hapo Idaru hapo mkoa wa Moshi hapo. Nikakaa pale nikala Krismasi, nikala mwaka mpya.
Nyumbani huko kwa upigi simu, ulizi chochote?
Kwa kweli namba za huku mimi nilikupo sina hata moja, lakini simu nilikupo nayo. Nikarudi hapa Tanga hapa. Tanga nikakaa hapo Korogwe hapo.
Fani?
Mimi pale Korogwe nilikupo Mambo Club pale kwa Profesa Majani nani Profesa huyu Maji Marefu.
Maji marefu.
Basi mimi nikaa niko pale kama dancers napiga kazi pale. Kana najichanganya nalima vibarua.
Kwa kapasahau. Yeye anahama mkoa kwa mkoa mwingine.
Simu anayo lakini wa kuwapigia ndo hana namba zao.
Anao namba za nyumbani hana. Lakini anasema yani ilifika kipindi akawa anapata kumbukumbu za kurudi nyumbani. Yani huwa alikuwa anakumbuka nyumbani.
Kila nikikaa yani kama kwamba nakuwa nakumbuka labda kesho nitafunga safari nirudi Dar es Salaam ili niende nikawaone wazazi. Maana naweza nikafika kule nikaambiwa bwana ndugu wote sasa hivi hawapo. Shapoteza uhai. Kwa hiyo ni bora nirudi nyumbani niwaone, maanake sasa kwa kama hivyo unavyojua sisi mara nyingi sana madancers sisi tunakuwaga tuna tabia ya kupotea hata ndani ya miaka 20 mtu hujarudi nyumbani yani.
Ukawaone.
Yaani unasema mara leo Mbeya, mara kesho Arusha, mara sijui Dodoma, mara Singida, mara Shinyanga. Sasa siku hiyo nimekaa nikaa najiuliza nikasema hapana. Mbona nikilala nahisi kama kuna vitu vinanijiajia mara kwa mara. Nishalala sana peke yangu ghetto hivi, nikahisi kama kuna watu wamenifuata hivi. Nikapiga kelele sana humo, watu wakabidi washangae, bwana vipi watu wameamka usiku, tuanza kuulizana maswali. Nikamwambia bwana kuna vitu tu nilikuwa na vimenitokea tu katika ndoto, lakini sidhani sijui ni kweli si ni vipi, lakini asubuhi ikifika najiuliza itabidi tu nifanye chini juu nirudi nyumbani. Maanake huwezi jua labda madude atakuwa yananisumbua, haya ndio atakuwa na.
Sababu hujaenda nyumbani.
Basi asubuhi ilipofika mimi nikadamka, nikafanya shughuli zangu, niko ndani ya wiki tuseme mimi nimekuja hapa Dar es Salaam sijamaliza hata wiki mbili.
Lini leo au jana?
Nikawa nimefikizia hapo Manzese hapo.
Basi nikatoka zangu pale nikachukua usafiri huo wa bodaboda nikaja nikafikia hapo Manzese hapo. Nikatafuta sehemu ya kujihifadhi. Basi nikawa nimepumzika sasa, nikasema ngoja nijipange ili nianze kwenda kwanza kwenda kutafuta ndugu. Mimi nilikuwa nimekuja yani kama kimitego mitego fulani. Kama kwamba nilikuwa nimekuja huku nikawa najiuliza kama kwamba naweza nikafika pale. Nikaambiwa bwana, hapa kweli wazazi wako walikuwa wanakaa hapa, lakini sisi nyumba tayari tumeshauziwa. Na hatujui sasa hivi wamehamia wapi hao watu.
Kwa hiyo wanakuja kama kubahatisha.
Kama kubahatisha.
Basi mwenyewe anasema akaja
Lutavi, maana kufika Dar pia tukachoka kuona akuja huko.
Eti wakati mtu anakuwa Kinondoni.
kafikia tena Manzese
Ndo akapanda basi tena akashuka Mkwajuni jana hiyo sasa.
Basi nakuja, nimekuja nimeshuka vizuri hapo, nikashuka hapo Kinondoni Mkwajuni hapo, huyo ni kwa sababu kumbukumbu bado iko kichwani. Nikafuata barabara hiyo huyo huyo mpaka nafika hapo magenge haya magenge hapa kwa Mwanamboka sijui. Lakini sasa nimefika pale gengeni pale, sasa najiuliza, si ni hii kweli, ni barabara hii kweli? Nisije nikaa naenda sehemu nyingine. Kweli nikanyosha hii barabara mpaka nafika hapo mbele hapo. Nikajiuliza sasa niingilie mtaa gani hapo. Bahati nzuri nilipofika tu hapo na kunja tu kona hivi, kuna vijana niliwakuta wamekaa kama wawili hivi. Wale walivyoniona tu wakajishika kichwa hivi. Sasa mimi nikaa najiuliza, jamaa mbona wamejishika vichwa hivi?
Walivyokuona.
Walivyoniona, yani kama nimewashtua hivi. Wakaniita bwana Lutavi. Nikaenda paka pale, jamani habari zenu, safi, kwema kwema. Wewe si Lutavi? Nikamwambia ndo mimi. Wakabaki sasa pale nimewashangaza, wakaanza kunihoji pale, bwana haya vipi hivi na hivi, wakanielezea bwana hapa bwana sisi bwana tumeshakuzika na hapa tulipo sasa hivi tunapokuambia, na wengine kama ni kukusahau tayari tumeshakusahau kabisa. Lakini kutoka kwako wewe umetushtua, yani tumeona kama mzimu fulani labda umekuja, umeona. Basi nikajielezea vizuri hapo, akaniambia bwana tena yani umepoteza kama dakika 5, mamako mdogo alikuwa hapo dukani katoka sasa hivi kaelekea nyumbani. Sasa nikiangalia huu mtaa na mtaa umebadilika, kumbukumbu inanipa tu kama kwamba hii miti mirefu, miti ya miasho ndio kumbukumbu ndio inanijia. Lakini sasa nyumba ndio zinanichanganya. Nikasogea sogea paka hapo kati nikamkuta dada mmoja, nikamuuliza bwana hapa mama Mandela anakaa wapi? Akanambia bwana umeona ile nyumba pale ilikuwa na geti nyekundu pale, nenda pale pale.
Lutavi baada ya kuzikwa mwezi wa kwanza.
Lutavi karudi. Ila story yake inanifanya na mimi mwenyewe najishangaa kweli kweli. Kwa sababu unajua umesema haya mambo Januari tu kuja mwezi wa 7.
Yeye aliondoka kabla ya Januari.
Lakini miaka miwili bado.
Yani msiba umetokea Januari.
Msiba, yani kupata taarifa kwamba Lutavi kafa ndio hiyo,
Yani mwaka mpya.
Mwaka mpya. Lakini yeye aliondoka muda gani?
Yeye aliondoka muda tu, anasema pale alikuwa hayupo. Yani kama hata mwaka umeondoka. Kwa hiyo yani wale walikuwa tu wanajua yuko kwenye mishemishe zake za kila siku. Unajua wale mtu ambao wako busy wale. Lakini mwisho wa siku anakuja kuambia kwamba ndugu yenu amefanya nini? Amefariki, mwili wake huko Mwananyamala, na wenyewe wamekwenda, wamekagua, wamejiridhisha.
Haya, nimeona messages kwenye grupu ya wanafamilia wanasema story inachanganya kidogo, kwa muda mchache sana unaweza ukasahau kwenu kwenye kiwango hicho.
Kaondoka muda jamani,
Yeye anatuambia ameondoka muda, ila swala lao la
Miaka mingapi?
Kama mitatu au minne, ameondoka muda.
kifo
Fanya mitano bado huwezi kupotea kama alivyopotea.
Yeye kachanganya kwa sababu ndio hivyo, hakukuta mti.
kupotea kabisa, kwamba hadi mtaa unautafuta.
Kwa sababu unajua
Mti geti.
Nyumba sawa, lakini unajua utangu anashuka anakwambia najiuliza mtaa huu, mtaa huu, mtaa huu, mtaa huu.
yani unajua urahisi wake unakuja jegea. Yani pahala kwako wewe ndio pakiwa na mabadiliko ya namna. Hata mtu alikuja Dar es Salaam kabla kukuta barabara ya mwendo kasi, atakutana na mabadiliko ndio.
Yeye alikuwa na wasiwasi.
Lakini lazima upapasie kwako kwako. Unajua kabisa bana, hapa zamani ndio palikuwa hivi. Hapa zamani ndio palikuwa.
Ila akajitahidi sikafika mpaka mtaani, kachanganya nyumba tu. Kwa sababu amekuta tu yani kuna vitu tofauti. Amefika.
Angekuwa ameenda labda Boko.
Hey.
Amefika.
Angekuwa labda ameenda Boko mkubwa.
Ameshuka Kinondoni Mkwajuni, ameshuka mpaka kwenye mtaa wao, sema ule mtu ulivyokuwa upo na nyumba zina mageti kidogo, akawa amechanganyikiwa. Kwa hivyo fika pale getini kwao haja kugonga.
Kuna jamaa nimemkuta anaingia hapo getini hapo, nikamsalimia bwana, sasa hizi safi, kwema kwema. Jamaa alivyoingia getini na mimi nikanyosha moja kwa moja yani. Sasa jamaa anatembea kila kiangalia hivi nyuma anaona anashangaa huyu mtu vipi tena mbona ananifuata tu.
Anaku
Umeona?
Mpaka nafika hapo nikamkuta dada mmoja hapo afuafua hapo, nikamuuliza bwana mama Ndea anakaa chumba gani hapa? Ananiambia bwana nyumba hii hapo. Kufika hapa ndo namkuta bi mkubwa amekaa hapo sebleni, naye alikuwa hajanijua, alikuwa amekaa na sister mmoja hapo ndani. Kuja hapa ndo nikapata taarifa hizo kama kwamba bwana ulikufa na watu wameomba hapa nini kila kitu nini. Basi na mimi mwenyewe nikabaki nimeduaa tu kama kwamba ni la kuongea tena nikaa sina sasa, yani kila mtu sasa akija ananishangaa, kila mtu akija yani ananishangaa, ni kama kwamba ni mtu yule tulomzika juzi juzi kati hapa amerudi tena, amefufuka au vipi, au alikuwa au amejibadilisha au ni vipi? Basi ndo hivyo. Ndo mpaka sasa hapa nimekaa na bi mkubwa wangu hapa tuongee hapa, na bado tu alikuwa anaendelea kunihoji mambo mengi tu. Kwa kumbukumbu yangu nataka niangalie, nikawa sasa na niangalie albamu hivi niangalie basi kama ni japokuwa siwezi kulimwaga chozi hapa mpaka nitapofikishwa kwenye lile kaburi nikaonyesha bwana kaburi lake ni hili hapa.
Upo. Na amezikwa kwenye makaburi ya Kinondoni hapa hivi huko pembeni wanaita karibu na nini? IFM.
Lang'ata. Karibu na FM pale.
Sasa aliyezikwa nani?
Ndio kaburi lake lilipo. Sijui.
Na aliyezikwa hamna mtu yote alijitokeza kwamba anamtafuta ndugu yake.
Bado. Mwezi wa 7 huu.
Angekuwepo Bilali angekupa story ya jana ile.
Kwamba kuna watu Mungu ambao anawapangia tu, yani wazikwe, wanakuwa hawana ndugu, lakini Mungu anawapa baraka, wanakuwa wanazikwa kwa heshima zote.
Hapana. Hakuna kama hicho, kwa sababu unajua ukijaribu kujiridhisha kabisa.
Si ndio alivyosema jana Bilali, alisema watu gani wale?
We Bilali nyinyi mnamuelewa bwana. Bilali unajua Bilali sio mnampa nafasi hivyo. Bilali kidogo weni. Nyinyi mumpumzishe Bilali. Hajayajua bado ya hili jiji. Ana Christmas ya tatu mjini bana, hii ndio inakwenda ya 4. Anayajuaje hayo? Kwa sababu hata huyo kwa rekodi iliyopo huyo marehemu wakati anaondoka Bilali bado hajaja mjini.
Sasa hebu tuambie wewe.
Atawezaje kulizungumzia la Kinondoni? Si nimesema miaka 3 mimi. Sasa Bilali yuko mjini hapa. Kwa hiyo ndio maana nasema kidogo hizo kesi ni lazima kuwepo na tafiti za kina, watu wazame deep.
Alikuwa bado yuko shule.
Kabisa.
Kwa kweli tatizo nini jamani?
Sio kitu cha mchezo mchezo.
So, alafu pia chache zinazotufikia. Kuna ngapi ambazo jamii inaweza kaona hii aibu bwana, tunamaliza.
Thank you. Au mpaka dakika hii alijabumbuluka huyo mtu yupo, lakini
Bado hajarudi kwao. Ngapi?
Na akashasikia story kwamba wewe kwenu ulikufa ukazikwa, basi sasa mimi tena ndo sirudi.
Mtu anaogopa. Wangapi watakubali kuongea redioni, wangapi ambao hawakubali kuongea?
Shazikwa.
Kesi ngapi? Na kuna wangapi wanatafuta ndugu zao walipoteaga si hajarudi mpaka leo,
na ndipo hapa
Mpaka leo tumetafuta mahospitali, mapolisi, kote tumehangaika tujamuona.
kumbe kashazikwa.
Kumbe alishachukuliwa akazikwa vizuri tu bila tatizo lolote. Sasa hebu niambie.
si unanielewa vizuri. Unaweza kutoka kuna wengine tunawasaka huko waje wajibu kesi zao, wapo hapa tunajua wamekufa.
Ndio
Ndio
Kwa sababu lile la jana la Dodoma mfano na la leo
anatafuta.
umenielewa vizuri. Ukiyajumuisha haya swali linabaki pale pale, nani aliyekufa?
Nani aliyekufa?
Alafu hapa nani anayehusika na hili swala la marehemu kufufuka? Ili tumuulize nani anahusika na hili swala.
Male Navigator wa Morogoro amesema kwamba usiombe ikukute, uende uje ukute story hiyo.
Sababu hizi
Sio mchezo. Haya mambo tu yahadithie kama hadithi, lakini usiombe.
kwa kweli.
Unatokeza tu mtaani watu wanashika kichwa. Sio jambo dogo.
Ila bwana Husna.
Haya matukio yawe fundisho kwa watu wengine wanaokaa mbali na familia zao bila kuwa na mawasiliano nao. Heri dereva bajaji kutoka Masasi. Yeah, Tigo ipo Tanzania nzima.
Ile hilo nalo kweli.
Tena sasa hivi kuanzia shilingi 250 tu unaweza ukapiga simu.
Unajazwa.
Yaani nini kinachopelekea mpaka unajikuta mtu muda mrefu mawasiliano yanakuwa hakuna?
Huwapigii simu ndugu zako.
Na hii taarifa iwafikie wote ambao hawajapiga simu, kuta tayari wana makaburi yao.
Wapige sio? Ila bwana hiyo comment uliosoma muda huu. Imeniacha hoi sana.
Ipi?
Hiyo.
Ile ya mwanzo ile.
Kwamba usiombe wewe ipi?
Kuna mmoja ulisoma kipindi cha matangazo kwamba wakati jamaa wanakwenda kuzika wakagua mwili tena.
Kuna mtu alituma message kwamba watu walikuwa wanaenda kuzika wakagundua kwamba ni Muhindi.
Njiani tu akagundua akakuta mwindo akamrudisha. Sasa sijajua pia njiani walimfungua vipi na nini. Huyu ametuma message.
Walifunguaje? Na kweli walimwangaliaje wakati watu wanaenda kuzika?
Nini kichwapelekea njiani wasimame waangalie.
Mpaka washushe jeneza waangalie.
Nafsi ya mtu tu.
Hawa bado wanasikiza hekaheka.
Watu angalie mara mwisho. Sio mwenyewe.
Kwa kweli ni mtihani. Sijui tatizo nini, sijui ni huo uoga watu kuangalia vizuri ndugu zao.
Yani. Na mimi nahisi da huu nagea. Huyu bwana anasema wakati wa kuaga waliweka picha. Kama wangefungua mwili kuna baadhi ya watu pengine wangeweza kugundua.
Wangegundua kwamba sio mwenyewe.
Sio mwenyewe.
Ile kuaga sasa watu wanaopita na nini.
Kuaga sasa waliweka picha. Lakini wangefungua ule nani sanduku zikawa watu wote 50, kuna mmoja lazima angegundua.
Mbona mtihani? Mtihani mkubwa.
Mmoja Bilali.
Haya, basi sawa, matukio ndo yako hivyo. Tuangalie kesho tutakuwa na matukio gani tena Alhamis. Mimi naitwa Daho.
yes.
Mimi naitwa Geah Habibu.
Yosema.
Kwa hisani ya wazazi wangu mimi naitwa Musa Hussein.